Miongoni mwa watu wa karibu sana na familia ya AuntyEzekiel, na hata mara nyingi umekuwa ukisupport sana kazi za Kusah, na unapokuwa unaposti hadi yeye anakuita kama meneja, japo hatujui kama ni meneja official.
Yes. Mm. Mm.
Hivi karibuni mitandaoni imeandikwa mengi, mara kachiti, mara kachepuka, mara nini.
Okay.
Tunajua wewe uko karibu nao, tujakuona AuntyEzekiel kuongea chochote mtandaoni wala kusema chochote. Tunajua ni mtu wao wa karibu, huenda mnaongea kama familia na mnashauriana. Kwenye familia hilo jambo likoje na lina mgogoro? Ni vitu ambavyo ni kweli vilitokea ama ni uongo? Na kama ni kweli, hali ikoje ya kwao hivi sasa?
Actually mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kum DM nani auntie.
Auntie.
Nikamwambia ndugu yangu, siku zote tunasema watu DM sisi ni wambea, mimi na auntie wambea sana. Kwa hiyo siku zote tunasema watu ili jambo letu limekuja vipi ndugu yangu? Akaniambia Jackie, naona kama wewe unavyoona. Nikamwambia hebu niambie ili nisitishe kabisa huduma ya umeneja. Niambie kama ni kweli na so hajaongelea na yeye mwenyewe hajalitilia maanani, ndo kwanza alinipigia video call yuko na bwana wake. Kwa hiyo yani no, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini wakati namwambia tumemaliza kuchat DM, akanipigia video yuko na Kusah.
Okay, kosa kweli.
Sasa hapo utaongea nini ndugu yangu?
Kusah vipi, umeongea naye?
Umbea wote ukanishuka eh?
Kusah ulijaribu kuongea naye bana, vipi msanii wangu?
No, sikuongea na Kusah kwa sababu unajua yule shemeji yangu kunakuwa kuna mipaka kidogo, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu auntie ananiambia kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa ni kweli angeniambia kwamba yo kweli kweli bwana shemeji yako kazingua, lakini yani hajaongelea, hajaonekana yuko na stress, ndo alinipigia video call kabisa wako na Kusah. Kwa hiyo sijui kwa kweli. Yeah, vitu vingine siri na familia.
Okay, sawa. Tumeona issue ya hashtag ya Drama Queen. I think kama sijui kama umeizungumzia issue ya Drama Queen. Tulikuwa na wewe wa Uwoya, lakini pia alikuwepo Lulu, lakini pia tulisikia Wema Sepetu. So far tuambie kuhusiana imefikia wapi, na tulisikia story kwamba Lulu amejitoa, ni kweli?
Tuko
Mtu iwe clear.
hapana, sio kweli. Tuko Lulu, AuntyEzekiel, Kajala, Irene na mimi.
Wema hiyo.
Wapo watakao kuwepo, lakini si, yani ambao tuko tumehudhuria kwenye vikao ni hao, lakini pia si hatupaswi kuongea chochote kwa sababu tuna press maalum kwa ajili ya Drama Queen.
Na okay.
Ya ndo hapo hiyo siku tutajua ni nini tunaandaa, ni kitu gani tunakuja nacho, lakini wote tuko pale, yani ni wote ni mabosi. Kwa hiyo wote tuna, yani tuko wamoja, kila kitu tunafanya kwa pamoja. Yeah.
Okay, Jack, swali langu la mwisho kuhusiana na baadhi ya brand ambazo wewe huwezi kufanya nazo kazi kama ulivyozungumza pale. Swali langu lipo kwamba kuna dau lolote liliwahi kukujia kwako ukaona hii ni mieyusho ukalikataa, ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwa ni dili unaweza usihitaji labda kwa sababu ya kibiashara, lakini kama kuna dili yoyote ya pesa chafu ilikuja alafu ukaikataa?
Yani huwezi ukaamini. Mimi kidogo niko kama mtu wa zamani, kama mkoloni, au sijui labda ni malezi niliolelewa. Yani sikatai hela, nakataa deal. Sio, unanielewa? Sikatai hela, nakataa deal. Kwa hiyo unaweza ukaja na hela yako ya mbuzi ukashangaa nimekubali. Kwa nini? Kwa sababu ya CV ya kile kitu. Sio, unanielewa? Lakini ukija na dili lako ambalo mimi halinipandishi bali linaniangusha, siwezi kukubali. Unajua hizi balozi hizi ni kama uambassador, ni kama movie. Unaweza ukacheza movie ya unaonekana uchangudoa street, alafu ukacheza movie ni decent, mke wa mtu na nini. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu hataki kabisa kucheza uchangudoa street kwa sababu tayari ana heshima zake. Aidha ni wazazi anaogopa au ni mume wake anamuogopa, umeelewa? Kwa hiyo mimi na balance. Ni kama vile ninavyo balance story. Kuna story mimi siwezi kucheza. Umeelewa? Kwa sasa hivi. Ila zamani nilikuwa nacheza. Umeelewa? Kwa sababu tayari sasa hivi kimila mimi ni mke wa mtu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu siwezi kufanya kwenye movie kabisa. Ila zamani nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ni kama ubalozi. Yaani mastaa hata mimi nawashauri. Yaani wasikubali kila kitu wawe mabalozi. Ni bora awe balozi nje, nyuma ya kamera.
Hasa dili ambayo ulikataa.
Aonekane tu anaposti tangazo kuliko kuita waandishi wote hawa kwamba mimi ni balozi wa kitu fulani. Ile inashusha sana.
So kuna amna dili ambayo lilikuja kwako la pesa ndefu ukakataa?
Hapana, si yani ndio maana nakwambia nilikataa deals, sijakataa pesa. Yani deals zinakuja lakini Zinakuwa hazinisuit. Yaani mimi kama mimi kusimama nazo sio nzuri.
Okay, kumalizia hapo umesema kuna scene ambazo sasa hivi huwezi kuzicheza. Ni scene gani?
Yes, kama sini, let's say, sijui kitandani zile, japokuwa tufanyagi kweli, lakini kuna kitu fulani, yani sijui nieleze vipi, lakini wewe kama mtu mzima unaelewa, kwa sababu sometimes unatembelewa na mama mkwe wako, mnakaa sebuleni mnaangalia, yani wao wenyewe hawawezi kuelewa kwa sababu si wako nje ya nani industry. Umeelewa? Mwanaume wangu pia anaweza kaelewa, lakini naangalia pia ndugu zake watamchukuliaje huyu kachukua malaya tu, kitu kama hicho.
Yeah. La mwisho la kumalizia, Jackie, tuambie tu vitu vitatu ambavyo baba pia amekukataza kuvifanya na wewe kweli umevikubali na hauvifanyi.
Kwanza kabisa hajanikataza, ila nashukuru kuanzia niwe naye nimeacha pombe.
Oh.
Yeah, nimeacha pombe, sinywi pombe kabisa, lakini pia nimepunguza watu sana. Sio kwa kunikataza, lakini kwa mwenendo na the way mtu anavyokutreat. Kwa hiyo kuna vitu mtu hakwambii, lakini the way anavyokutreat na the way unavyoishi naye unaona kwamba yo, nikifanya kitu hichi na mdisrespect.
Yeah.
Kwa hiyo nikifanya kitu hichi na mrespect. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sivifanyi kwa ajili yake, lakini hajawahi kunikataza.
Ah, okay.
Yuko so humble, ni mpole, hajawahi kunikataza. Wow. Yes, na hizi ndo bidhaa zetu za usafi. Jamani, usafi ni afya. Kwa hiyo tunajali mazingira na bila kusahau sehemu zote ambazo tunaenda kufanya usafi tunagawa bidhaa zetu bure kabisa.
Tuonyesha na bidhaa wazione.
Bidhaa ni hizi hapa. Jamani, hizi ndo bidhaa zetu. So unapokuwa mama, baby akirudi nyumbani anakuta nyumba safi na inanukia. Yaani nimesahau kitu ambacho kinanukia. Hii bidhaa ukidekia, ukifanya nini inanukia ndani. Kwa hiyo unapoingia ndani ni safi na inatoa nzi pia, inafukuza nzi. Nzi hawakai. Yaani ukitumia hii bidhaa nzi hakai kabisa. So hizi ndo bidhaa zetu. Bidhaa ziko tofauti tofauti. Zote nitazitambulisha. Yes. So hizi ndo bidhaa zetu wapenzi, na nimefurahi kuwa balozi kwa sababu mimi ni msafi na usafi utaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.